Kwa majina naitwa Mwanamtama Muradhi, mimi ni Vice Chair ya Kinondo Walk Movement, na siku ya leo tunaadhimisha 16 Days of Activism, ambao sisi kama Kinondo Walk Movement huwa hii siku tunaichukua, tunatembea kuhamasisha jamii kuhusu masuala mazima dhuluma za kijinsia, ambapo ukiangalia hapo nyuma wanawake wamekuwa wakikandamizwa kwa miaka mingi, lakini sasa hivi kupitia pia mashirika ambayo wamekuwa wakitusupport kama Peace Tree Network, tumekuwa nao Kenya Human Rights Commission, Samba Sports, ambao wamekuwa wakitusupport katika siku kama hizi, na ndio ni nafasi pekee ambapo utahamasisha jamii na itaelewa umuhimu wa haki na kwa nini dhuluma za kijinsia hapo nyuma zimekuwa zikikithiri, na pia kuambia jamii kwamba wasinyamaze, in case of anything wajitokeze na waongee, mashirika hapa kusaidia na haki zipo na zitapatikana.
Leo hii tukiwa katika mchakato mzima wa 16 Days of Activism, tumekutana na wenzetu wa Kinondo Walk Movement ambao kwamba tumeshirikiana na wao kufanya matembezi ya uhamasisho kuhusu namna gani ya kukinga dhulma za kijinsia. Tukiwa na Kinondo Walk Movement tumetembea kuanzia Mwabungo mpaka hapa beach Mvureni, na kauli mbiu yetu ni kwamba tunafaa kuungana ili kwamba tukomeshe dhulma za kijinsia kwa kina dada na wanawake wote. Lakini hiyo ni kauli mbiu ambayo kwamba ni ya mwaka. Vile vile tunasema kwamba si kina dada na mama peke yake ambao kwamba anapata dhulma, lakini pia kuna wanaume ambao kwamba anapata dhulma. Cases za sodomy, yani vijana kubakwa kwa nyuma ya maumbile yao pia zimeanza kukithiri hapa Kwale County na tuseme mtandao mzima wa Coast Region. Kwa hivyo tunakemea dhulma za aina yoyote. Kama ni mtoto haendi shule kwa sababu ya jinsia yake, kama ni mtoto apewe nafasi ya kazi kwa sababu ya jinsia yake, kama kuna mtoto ananyimwa freedom fulani kwa sababu ya jinsia yake, yani kiali yoyote ile, tunaamini kwamba mwanadamu yoyote ana haki sawa.
Jina langu naitwa Irene Soila, nafanya katika Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu ambayo ina ofisi zake pale Nairobi. Tunashirikiana pia sana sana ama kwa karibu sana na mashirika ya hapa Kwale, na ndio maana tuko hapa leo kwa sababu tunahamasisha wananchi kulingana na siku zile 16 za kuhamasisha wananchi kuhusu dhuluma za kijinsia, mambo ambayo kidogo pia wanatupiga changa kama wananchi wa Kenya. Tumeona ya kwamba kwa Kenya tumekuwa na dhuluma nyingi ambazo zinatokana kulingana na vile maisha pia yamekuwa. Kidogo economy yetu imesumbua, imekuwa changamoto pia ama sababu ya dhuluma za kijinsia. Tumekuwa pia na just vurugu kwa familia ambayo pia imeleta dhuluma za kijinsia na mambo tu ya kawaida kama tu kukosana kule kwa mtu na mwenzake, na hivyo imekuwa ni changamoto kwa sababu tumekosa njia mbadala ama tumekosa kutumia njia mbadala za kusuluhisha matatizo ambayo yanayotukumba kama wananchi. Na hivyo hizi hamasisho ni za kuwasaidia watu kuelewa kwamba kuna njia mbadala na hakuna sababu yoyote mtu yoyote kuweza kumdhulumu mwenzake.
Kwa njia ya mtandao wanawake wengi wamedhulumiwa kwa sababu maisha yetu tumeyapatia mtandao, na pale kwenye mtandao akiposti picha mwanaume comment zitakuwa tofauti na akiposti picha mwanamke. Lakini pia tumechukua hiyo nafasi kuwahamasisha wanawake kwamba watumie mtandao vizuri, kwa sababu kitambo mtu akudhulumu pale akurushie maneno ya harassment inategemea umeposti nini. Kwa hiyo tutumie mitandao kibusara na kistaarabu kabisa kama wanawake, tuepuke haya maneno mengine ambayo tunarushiwa mitandaoni.
Dhulma ina affect kila mtu, lakini sana sana yule anayepatikana zaidi ama anayemdhulumu ama anayepatikana kudhulumiwa zaidi ni mwanamke, kwa sababu mwanamke ama wanaonekana kwa unyonge, si mtu ambaye wa kujitetea ama mtu ambaye kwa vile tumevyokuzwa kama wa Afrika, mwanamke ni mtu ambaye ni mduni, ako chini ya mwanaume. Hivyo hata zinapokuwa evolve, zinatoka kuwa physical zinaenda online, bado mwanamke ndiye anayezidi kufanya nini? Kudhulumiwa. Na hivyo hamasisho ambazo zinazofanywa ama sisi kama Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu tunajaribu sana kuhamasisha wananchi ambao haswa ni wa kisasa, kwa sababu online haipo watu wa zamani.
Online kuna watu wa kisasa ambao wanaelewa technology. Technology inafaa kutumika kwa njia ya kujinufaisha na wala si kwa njia ya kufanya nini, ya kuwadhulumu wenzetu.